Naitwa Sekee Steven Sabuni, ni mwanafunzi wa kidato cha nne, ni mhitimu. Mimi ni mwanafunzi katika shule hii ambapo mimi pia ni mchezaji. Nimeweza kunufaika katika mambo mbalimbali, ukizingatia sasa kwenye michezo mpira wa miguu. Nimeweza kugawa muda wangu, maana tulikuwa na session mbili, moja ya asubuhi, moja ya jioni. Katika session ya asubuhi tulikuwa tunaanza saa 12 na nusu, lakini tulikuwa tunazingatia muda wa masomo. Ifikapo saa 1 na nusu tulikuwa tunaingia darasani na tunaweza kujisomea. Vile vile pia jioni tulikuwa tunapata muda baada ya masomo tunaenda tunafanya mazoezi. Katika programu hizi ambazo zilikuwa zinaonyeshwa katika hii shule nimeweza kunufaika mambo mbalimbali, nimeweza kupata ujuzi mbalimbali kutoka kwa kocha wetu. Vile vile aliweza kutuasa sana katika nidhamu. Ndio, yani kama mkuu yani katika kukuza vipaji vyetu. Vile vile ningependa sana kuwatolea hofu vijana wenzangu ambao wana hofu ya kuingia katika shule hii. Wasiwe na hofu kabisa, shule inagawa elimu bora na pia inazingatia michezo. Kwa upande huo naona kama hatujapunjwa sana, maana ni timu hata ukizingatia na hapa kuna program zinaendelea za kimichezo. Kwa huduma waipatao wenyewe na sisi tunapata vile vile.
Kama mchezaji, nini sasa malengo yako makubwa? Ni kuhakikisha unachezea timu ya Fountain Gate ya ligi kuu?
Ndoto yangu kubwa ni kuchezea timu ya Fountain ligi kuu, yani ndoto yangu kubwa hasa sana hasa.
Kati ya wachezaji wote waliopo Tanzania, ni yupi ambaye anakumotivate, yani unapomuona anacheza anakuvutia?
Mohamed Hussein ananivutia sana anapocheza, uchezaji wake, alafu ukizingatia nafasi anayocheza na pia ndio nafasi anayocheza mimi, napenda sana.
Naandika zero
Kwa majina naitwa Happiness Emmanuel Kabazi, ni mwanafunzi wa kidato cha nne, I mean mhitimu katika shule ya Fountain Gate. Fountain Gate katika swala zima la michezo, mimi nitaenda kuongelea katika ni upande wa girls. Fountain Gate imeweza kutusaidia katika mambo mbalimbali kwa upande wetu sisi girls. Kwa mfano kutujenga kiakili, kutujenga kimwili pamoja na mambo mengine. Kwa upande wangu mimi naweza nikakataa hilo. Kwa sababu gani? Mtoto wa kike siku zote anaonekana ni kama mtoto wa kike na mtoto wa kiume anaonekana kama vile mtoto wa kiume. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu. Kwa upande wa wadada haimaanishi kwamba ukicheza mpira ndio utakuwa unafanana kwamba na mwanaume. Kwa hiyo nakataa.
Wazazi bado wana hofu kuwaleta watoto wao kwenye michezo hususan mpira wa miguu, watoto wa kike. Hili unatutoaje hofu sisi kama wazazi?
Kwa upande wangu naomba niwatoe hofu wazazi. Kwa sababu gani? Haimaanishi kwamba mtoto wa kike akicheza mpira wa miguu ndo atakuwa kama vile mvulana, hapana. Nanili kwa katika kwa hapo mwanzo nimeweza kusema hivi, kwa upande wetu sisi girls iliweza kusaidia katika kutujenga kimwili pamoja na kiakili. Hata hivyo nanili Fountain Gate imeweza kutusaidia katika mambo mbalimbali, na pia haimaanishi kwamba sisi wacheza mpira wa kike tunapocheza mpira eti ndio tunashindwa kumanage nanili vitu vya darasani pamoja na mpira. Hapana. Kwa upande wangu napenda kuwaambia, I mean wasichana wote ambao wanatamani kucheza mpira wa miguu wacheze ili waweze kukuza vipaji vyao na waweze kufikia malengo yao.